J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.
Mia anarejesha bao. Kipindi cha pili nini ambacho nakiona kimebadilika kwa Simba Sports Club ambaye alikuwa mpinzani wako?
Simba amecheza vizuri kwa sababu amecheza kwa kutafuta matokeo na kuamini dakika bado zipo anaweza akarudisha. Lakini Azam ameachia mianya ya, yani Simba amemwachia mianya ya Azam kusogea kwenye goli, lakini kipindi yeye bila ya kuelewa kwamba anaingia kwenye mtego Azam. Kwa Azam akawa anakaa nyuma, anapata counter, anapiga kule, Kipre anacheza cheza, ananyang'anywa mali, mali inachukuliwa inarudishwa kwa Simba. Bahati nzuri kwa Simba unakutana wako wengi, unakuta washambuliaji, viungo wote wamekusanyika pale. Kwa hiyo hatari zinakuwa nyingi sana. Lakini pia Azam tu walichokifanya pia kukosa kutumia mapungufu ya Simba, kwa sababu Simba waliamua kucheza kwenye D yao ya mwisho kupanda juu kwa Azam, lakini D ya kwao hawakuweza kuimaki vizuri, na ndio maana cross nyingi zikawa zinakuja zinamfikia kama Kipre alivyoingia na alivyoingia yule Frenki, lakini akashindwa kufanya kile kinachostahili. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwapongeze Simba kwa sababu wamepata faulo ile, Chama kaipiga vizuri, basi ikaenda moja kwa moja ikaingia goli. Kwa hiyo tuwapongeze tu Simba, lakini Azam hakuwa na katika mchezo mbaya, kwa sababu mechi ya Azam na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi siku zote. Siku zote inakuwa mechi ngumu, ikikutana inakuwa tafu. Kwa hiyo tuwapongeze Simba kwa kupambana na kurudisha goli.
Nyie matokeo mmeyapokeaje kama mpinzani wa Simba?
Kama sisi wapinzani wa Simba, haya matokeo tumeyapokea vizuri, kwa sababu kama ukiacha ile roho mbaya za Yanga tulizokuwa nazo, basi tulikuwa tunaombea Simba afungwe, lakini katika hali ya mchezo hii draw kwetu imekuwa nafuu, kwa sababu Simba anachukua pointi 1 na kuwa na 29, Azam anachukua pointi 1 na kuwa na 32, Yanga anabaki juu pale na 37, anazidi kupata baridi. Kwa hiyo haya matokeo kwetu ni mazuri kusema kweli, sio matokeo mabaya.
Na mechi ya mwisho tumeona leo Stephane Aziz Ki pia amerejea. Unaona itakuwa ni mechi aina gani kwenu? Na hii itakuwa inaenda kunani, bila shaka shabiki wa Yanga, sio? Hii itakuwa inaashiria nini? Kwa sababu ni ile anniversary yenu ya miaka 89 ya kuadhimisha klabu yenu.
Kwanza Yanga spirit inaanzia kwa mashabiki. Kwa hiyo msemaji wetu akisema tunaazimisha miaka 80, mashabiki tujae, kwa nguvu inaanza kuanzia pale. Pia nguvu inakuja kuanzia kwa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wanamalizia. Na kama unavyojua wachezaji wa Yanga, nguvu ya mashabiki wanaithamini na nguvu ya kiongozi pia wanaithamini. Na ujio wa Aziz Ki kama atarudi katika ile match fitness yake, basi kutaongezeka kitu pale mbele, maanake pale mbele kidogo tunaona mambo yalivyo magumu baada ya mshambulio wetu mpya Dube hajakaa na huyu nani Gude hajakaa vizuri katika hali ya mchezo, lakini akirudi kwenye Aziz Ki sisi tunaamini mambo yanaingia, kwa sababu mtu anacheza mechi 10 ana goli 9, huyo mtu sio wa mchezo. Ina maana wastani kila mechi moja anashinda.
Sawa sawa, turudi mchezo wa Simba leo. Tumeona wachezaji wapya, maingizo mapya, amecheza mchezo mkubwa, kwa sababu kuna michezo watu walikuwa wakisema kwamba hawa wachezaji wao maingizo mapya wanafanya vizuri, lakini wasiwapime kwa mechi ambazo walikuwa wanacheza timu na daraja la kati. Leo wamecheza na Azam, timu ambayo iko top 4 mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi. Umeonaje viwango vya wachezaji wapya wa Simba? Tukianza kwa Fred ambaye amecheza kipindi cha kwanza, tunamuona hapa Omar Jobe amecheza kipindi cha pili, Babakar Samba amepiga dakika 90 nzima.
Tuanze kwa Omar Job huyu. Kusema kweli sio, tukiacha mambo ya ushabiki, tunazungumza football sasa. Hao wachezaji ni maingizo, hao watatu ni maingizo mazuri ambayo Simba yatawasaidia katika safu yao ya ushambuliaji, kwa sababu mtu ambaye unapata striker juu anaweza kukaa na mpira mguuni, umeona, anaweza kukaa na mpira vizuri, huyo ni striker mzuri sana. Lakini pia Babakasa tulimuona Mapinduzi, umeona, sio kiungo mbaya, kiungo mzuri, anajua kunyang'anya, anajua kufika miguuni, anajua kupiga pasi. Kwa hiyo mimi nafikiri maingizo ya Simba katika dirisha dogo ni mazuri na atawasaidia, tofauti na sisi Dar es Salaam Yanga Afrika. Maingizo yetu tusiyategemee sana kimsaada kwa kipindi hiki, hawezi kuja kutoa msaada moja kwa moja. Huo ni ukweli kabisa katika wachezaji wapya tulioingiza dirisha dogo.
Neno la mwisho kwa
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.